Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha katika darasa huru la Injili DHI. Hili ni darasa linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV, na ukiingia kwenye YouTube ni rahisi, unaandika tu Mwalimu Kimweri TV na hapo utapata masomo yetu yote tangu tulipoanza kurusha hewani neno la Mungu. Kabla sijaendelea, ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe, basi shiriki kazi ya Mungu kusubscribe, na masomo haya yatakuwa ni mtu wa kwanza wewe kuyapata kabla watu wengine hawajasikia. Lakini mwisho basi unaweza ukacomment kusema chochote, ukashare na kulike, na kwa kufanya hivyo unaweza unaungana pamoja nasi katika kazi ya Mungu ya kueneza neno la Mungu, watu wengine wapate kusikia neno la Mungu. Kabla ya kuendelea, naomba tumwalike Roho Mtakatifu mahali hapa ili atutangulie kama mwalimu wetu kutufundisha. Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako katika majira haya kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa nafasi na fursa uliotupatia ya kujifunza neno lako. Tunamkaribisha Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, tunamkaribisha mahali hapa sasa. Roho Mtakatifu, njoo utawale mioyo yetu, utufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko, utupe ufunuo wa neno la Mungu. Ondoa kila kizuizi katika nafsi zetu katika jina la Yesu. Kila mawazo yanayoinuka katika neno lako, kila ngome za mawazo tunaziangusha, na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu tunateka nyara. Kila fikra ipate kukutii Kristo. Tufundishe Roho Mtakatifu, tuongoze Roho Mtakatifu, na utupe hekima ili tusisikie tu neno lako, bali tuweze kuliishi pia. Acha uwepo wako Roho Mtakatifu ujaze mahali hapa na pale alipo msikilizaji na mtazamaji wangu, na utubadilishe ndani ya maisha yetu. Tunalikabidhi somo hili mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Leo ni siku ya tano, tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema Yesu Kristo ni halisi, huwatafuta waabuduo halisi. Yesu Kristo ni halisi na anatafuta halisi wenzake. Lengo la Yesu Kristo halisi ambaye anapimika, ambaye hata katika mambo ya kutafiti unaweza ukafuatilia ukajiridhisha uwepo wake na utendaji wake. Maana ni kweli watu wanaokoka hadi leo, maana ni kweli watu wanapona hadi leo, maana ni kweli watu wanafunguliwa hadi leo. Kazi zake Yesu Kristo ni mpya kila siku. Mungu anamtumia Yesu Kristo, nguvu za kimungu zinaonekana ndani yake kwa wale ambao wanamwabudu halisi, wanaomwabudu halisi, wanamuona Yesu halisi katika maisha yao. Ukiwa msanii unajikomoa mwenyewe na unabaki katika Ukristo kama dini, na hii ni hatari sana, kwa sababu Yesu hakuja duniani ili kuleta dini. Ameleta wokovu, ameleta ukombozi, ameleta kufunguliwa, ameleta uponyaji, ameleta mambo ya baraka, ameleta mambo ya kuinuliwa, amekuja kuondoa laana, amekuja kuondoa dhambi. Sasa ukikaa na dhambi ni hiari yako, hawezi kukulazimisha zaidi ya hapo. Lakini Yesu Kristo ni halisi, Yesu Kristo ni kweli. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa welevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Petro anatuthibitishia hapa kwamba habari za Yesu Kristo sio hadithi zilizotungwa kwa uelevu, bali ni uhalisia. Na Yesu ambaye ni halisia anawatafuta waabuduo halisi. Biblia inasema katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Anawatafuta, Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ana kiu ya kuabudiwa na watu waabuduo halisi ambao wanajua kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kumwabudu Baba halisi ni kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kumwabudu Baba katika roho na kweli. Unajua kumwabudu Mungu katika roho na kweli, au unaenda tu katika nyumba za ibada kuabudu? Hujajua kumwabudu katika roho na kweli ni kufanyaje? Ni nia ya darasa hili na nia ya Roho Mtakatifu kutupa somo zuri. Leo ni siku ya tano katika somo hili, na leo nataka tujikite kwenye kichwa kidogo kinachosema adui wa kwanza wa mtu ni sauti za ndani. Adui wa mtu yeyote yule unayenisikiliza, usiangalie, usichungulie adui dirishani. Adui unaye ndani. Adui wa kwanza anayemmaliza mtu ni sauti za ndani. Mwanadamu ana sauti za ndani zinazomsukuma aseme nje kwa mdomo wako. Kabla ya kusema kwa mdomo huu, kuna sauti zinazotangulia kusema ndani. Kwa sababu gani? Mungu utaratibu aliouweka amemfanya mwanadamu aongozwe kutoka ndani, aongozwe kutoka ndani. Ndani kukisema itatokea nje. Sasa hizo sauti ndio adui yako wa kwanza kabisa. Sauti hizo ndizo zinazosababisha watu wajinyonge. Sauti hizo ndizo zinazosababisha watu wanywe sumu au wachukue maamuzi ambayo si sahihi, au wawe masikini au wawe matajiri. Sauti hizo zikikolea, watu huchanganyikiwa na kuanza kujisema tu wenyewe bila sauti za ndani. Biblia inatueleza kwamba mwanadamu ana sauti za ndani, na Yesu anatoa fundisho hili tukijifunza kutoka katika Mathayo sura ya 18 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hapa tunapata sharti lingine la kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sio kila mtu ataingia kwa urahisi tu. Mahali pengine Yesu anasema sio kila anayeniita Bwana Bwana, hapana, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba. Biblia inatufundisha hapa kwamba tusipoongoka na kuwa kama vitoto, kuongoka na kuwa kama vitoto. Kwenye Biblia inasema hivi, Biblia ya Kiingereza ya Amplified Bible inasema, and said, truly I say to you, unless you repent, kwenye mabano, change, turn about and become like little children, trusting, lowling, loving and forgiving, kwenye mabano, you can never enter the kingdom of heaven at all. Ameitumia pale mwisho at all katika mabano, kamwe huwezi ukaingia. Kwa hiyo kuna kurepent, na kurepent kwa neno la Kigiriki kurepent ni kutubu. Kwenye Kiswahili amesema tumia neno ongoka, msipoongoka. Kwenye hii Biblia tafsiri ya Kiingereza Amplified Bible nasema unless you repent. Kwenye Kigiriki repent ni metanoia. Metanoia ni kuchange mind. Kwa hiyo mpaka until, unless you change your mind, ni mpaka ubadilishe kufikiri kwako, fikira zako, ni mpaka ufanye mabadiliko na kuwa kama mtoto. Mtoto alivyo yukoje? Ametajwa hapa kwenye Biblia ya Kiingereza kwamba lazima mtu mzima akubali kuchange mind ili aweze kuamini, trusting, kunyenyekea, lowly, loving and forgiving. Sauti za ndani zinalia kulipiza unapofanyiwa ubaya, zinalia kulipiza kisasi, kumkomoa mtu, kutokuamini, mashaka, wasiwasi, hofu, viko ndani ya sauti ya ndani, kwenye utu wa ndani wa mwanadamu. Na Yesu anasema msipotubu, msipobadilika na kuachana na sauti hizo za ndani za uovu, hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni. Tafsiri yake nyingine ni nini? Ni mpaka kupata badiliko la ndani, ni mpaka kupata badiliko la ndani linalosemwa katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2 kwamba msifuatishe dunia, bali mgeuzwe na kufanywa upya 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 nia zenu. Paulo anasema hivi, anaungana na Yesu, anasema kwamba msipobadilika ndani. Kumbuka, ibada ya kweli inatoka ndani. Sasa ndani kama kuna magugu, ndani kama kuna sauti, hata ukiomba hizo sauti zikipiga kelele ni shida. Yesu anasema msipogeuka hamwezi kuingia. Kitu cha kwanza ambacho nataka tujifunze kwamba sauti za ndani ya mtu ni nini, na hizi sauti ziko kwa kila mtu, kila mtu hizo sauti zipo, zinapiga kelele kweli kweli, na wakati mwingine zile zikapiga kelele hata kelele za spika iliyofunguliwa mpaka mwisho itapiga, lakini hizo sauti haziwezi kushindwa. Kwa hiyo sauti za ndani ni nini ya mtu? Ni mawazo, ni mawazo yake yanazungumza, yanabishana humo ndani. Sauti za ndani ni nini? Ni mazungumzo ya moyoni, yanapiga kelele, hayajali unaomba au unafanya nini, hayana nidhamu kabisa. Unaweza ukawa unaomba na mawazo yanaendelea kama kawaida. Hizo ni sauti za ndani. Usipojua namna ya kuzidhibiti zitakusumbua na maombi yako Mungu atakuwa hayasikilizi. Sauti za ndani ni nini? Ni mazungumzo ya ndani. Sauti za ndani ni nini? Ni vikao vya ndani. Sauti za ndani ni nini? Ni halmashauri ya moyoni. Mtu mmoja anakuambia ngoja nikae na halmashauri yangu kwanza. Maana yake hii ni kama utani, lakini anasema kitu cha kweli kwamba ngoja nikae na halmashauri yangu. Unampa jambo alafu anakuambia ngoja nikae na halmashauri yangu nione. Maana yake nini? Kuna vikao ndani ya mtu. Mtu ni mmoja unamuona, ndani yake kuna watu kadhaa wanaongea humo na kubishana. Wakati mwingine ndio wanaokupa maamuzi unayoamua. Lakini sauti ya ndani ni nini? Ni bunge la moyoni linalopitisha bajeti na miswada mbalimbali. Sauti ya ndani nini? Ni hoja zinazotokea ndani ya akili ya mwanadamu. Biblia inaita hali hii mawazo ya moyoni. Sauti hizi zimeua wengi. Sauti hizi zimejeruhi wengi. Sauti hizi zimekosesha wengi mambo mazuri. Sauti hizi zimeponza wengi.
Usije ukafikiri utapona ukiziendekeza hizi sauti, unatakiwa kuzidhibiti. Katika Biblia kuna sehemu kadhaa zinazoonyesha kwamba Bwana Yesu alitambua au alijua mawazo ya Mafarisayo na watu wengine. Mungu ndiye pekee anayejua mawazo ya mwanadamu hata kabla hajayafanyia kazi. Mungu anajua, anajua hizo sauti, na ndio maana tunasoma katika sehemu mbalimbali. Katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 10, Biblia inasema, mimi ni Bwana ninayeuchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake, kiasi cha njia ya matendo yake. Hapa tunaona Yeremia ana mkoti Mungu kwamba Mungu yeye anajua mawazo ya mioyo yetu. Katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 4 anasema, naye Yesu akayatambua mawazo yao akasema, mbona mnawaza mabaya mioyoni mwenu? Yesu alikuwa anawaumbua sana wanadamu kwa kujua mawazo yao kabla hata hawajasema, kabla hata hawajatenda. Yesu anajua. Katika Luka sura ya 5 mstari wa 22, lakini Yesu akayatambua mawazo yao, akajibu akawaambia, mbona mnawaza mioyoni mwenu? Mbona mnawaza uovu mioyoni mwenu? Yesu anatambua mawazo, alitambua mawazo, anayatambua mawazo yetu hadi leo. Katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme unaofarakana wenyewe kwa wenyewe hufitinika, hufitinika. Yesu alijua mawazo. Tena katika Luka sura ya 11 mstari wa 17 anasema, lakini yeye akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme uliofarakana wenyewe kwa wenyewe huanguka. Nitaka uone kwamba Mungu anajua mawazo yako, anajua mawazo yetu. Mungu anajua, Mungu anajua, anajua hadi leo, hadi sasa. Mungu mawazo yako anayajua kabla hujayasema, kabla hujayatenda. Mungu anajua. Ndani ya kila mwanadamu kuna sauti, na sauti hizo zinatukosesha mengi kwa Mungu na hata katika maisha yetu ya kawaida. Jambo la pili ambalo nitaka tulijifunze ni kwamba sauti za ndani ya mtu ni kitu gani? Basi katika lugha za kawaida nikupe tafsiri mbalimbali. Kwa Kiswahili cha kawaida rahisi, sauti za ndani ya mtu ni sauti au ni mazungumzo ya fikra ndani ya moyo wa mwanadamu. Sauti hizo ni mijadala ya akili inayotokea ndani ya mtu bila kuongea kwa mdomo. Ni sauti zinazotokea ndani ya mwanadamu, zinabishana humo ndani. Kuna mwingine anakubali, kuna mwingine anapinga, kuna mwingine anakuhimiza tenda, kuna mwingine anakuambia usitende. Unaweza ukawa kwenye maombi kabisa, sauti nyingine zinatokea, hivi Mungu atakusikia kweli? Hivyo sauti hizo nazisikiaga mwenyewe au kila mtu anazo? Kwa mujibu wa somo hili, hizo sauti ziko kwa kila mtu, haijali kwamba wewe ni nani kwenye jamii. Unazo sauti za ndani, na wakati mwingine zinakukosesha. Unataka kununua shamba, zinakwambia usinunue. Unataka kununua gari, zinakwambia ukinunua gari itagongwa. So, unapata ushauri wa kujenga nyumba, zenyewe zinajitokeza hapo. Wakati mwingine zinapinga na zimechelewesha watu wengi sana. Sauti za ndani, usipojua namna ya kuzidhibiti, zitakusumbua. Sauti hizi huanzisha mijadala na mashindano ya ndani. Mtu hukosa utulivu wa ndani kwa ajili ya sauti hizi. Sauti hizi zikitokea, zikianza kubishana, unakosa utulivu, unakosa kuamua kwa busara, unakosa kusema kwa busara. Mtu akikuchanganya huko ndani, ukachanganyikiwa, hizo sauti zikaamka, Unaweza ukafanya vitu vya ajabu, unaweza ukavaa suruali kichwani. Ni hatari sana. Mtu anaweza kuwa kimya kwa nje, lakini ndani kuna maswali mengi sana, lakini ndani kuna mashaka makubwa, lakini ndani kuna hofu, lakini ndani kunakuwa na mjadala mkubwa unaendelea. Unakuta mtu kakaa, machozi yanatiririka. Ndugu, unalia nini? Ni kutokana na mijadala na hoja kadhaa zinazotolewa huko ndani, zinamtia hofu, zinamtia mashaka, zinampa maswali yasiyo na majibu. Ndio maana unakuta watu wanaugua vidonda vya tumbo au presha. Kwa nini? Kwa ajili ya sauti za ndani. Wataalamu wanatuambia ni mawazo. Mawazo hayo ni mijadala ambayo unajadili vitu ambavyo huna majibu nayo. Jambo la tatu ambalo nataka tulione kwamba Biblia inaita sauti hizi kwamba ni vita vya ndani, vita ya ndani ya mwili na roho, vita vya ndani. Kabla ya kuangalia vita nyingine nje, ndani yako kuna vita. Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, anasema basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Ndani yako kuna sauti, na wakati mwingine sauti hizo ni ugomvi kati ya mwili na roho yako. Mwili una vitu unataka ambavyo roho haitaki, na roho kuna vitu inataka na mwili unakataa, na hivi vyote vinaongea. Mwili unaongea huko ndani kudai mahitaji yake, na roho nayo inaongea kutaka mahitaji yake. Biblia inasema na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zipi? Roho na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa hiyo ina maana roho na mwili zinanyukana mpaka wewe unashindwa kuamua cha kufanya, unashindwa kuamua cha kufanya. Ni hatari sana sauti hizi za ndani, lakini ni nia ya Roho Mtakatifu kutufundisha tujue namna ya kuzidhibiti hizi sauti. Jambo la nne ambalo nataka tulione ni kwamba sauti ya ndani ya mtu wakati mwingine tunaitwa ni mgogoro wa nafsi. Ni mgogoro wa nafsi. Mgogoro wa nafsi ni nini? Mgogoro wa nafsi ni hali ambayo ndani ya moyo na akili, ndani ya moyo na akili ya mtu kuna mvutano au kuna vita ya mawazo, hisia na tamaa. Mtu anahisi kama kuna mivutano miwili au zaidi ndani yake inayomvuta katika mwelekeo tofauti. Huo unaitwa ni mgogoro wa nafsi. Tunaposema mgogoro wa nafsi, tunaweza tukaelewa zaidi. Kwa hiyo mwanadamu ana sauti ya ndani ambayo tunaweza tukaiita kwa majina mbalimbali. Jina la nne ambalo nalitaja hapa ni mgogoro wa nafsi. Ni vita ya ndani ya moyo wa akili. Ni vita ya ndani ya moyo na akili. Ni mapambano ya maamuzi ya ndani ya mtu. Ni vita kati ya matakwa ya mwili na ya roho. Ni mapambano ya maamuzi. Ni hali ya moyo kutaka kuwa na amani kwa sababu ya mawazo yanayopambana au yanayopigana. Biblia inaelekeza vizuri katika Warumi sura ya 7 mstari wa 22 na 23. Neno la Mungu linasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Tunaweza tukasema pia sauti hizo ni dhambi.
Dhambi ndani ya mtu ina mic na spika za kutosha kiasi kwamba inaweza ikapiga kelele na usiweze kusikia sauti nyingine zozote. Kwani unafikiri kwa nini watu hawapendi kuokoka? Ndani yao sauti hizi zina nguvu na mtu amezipa heshima sauti. Huu mgogoro wa ndani. Kwa hiyo mgogoro wa nafsi husababishwa na nini? Mgogoro wa nafsi ni mgogoro kati ya mwili na roho. Hii ndiyo sababu kubwa zaidi kama tulivyosoma katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Hapa tunaona nguvu mbili ndani ya mtu, tamaa ya mwili na maongozo ya roho. Kumbuka, mwili kuna tamaa ya macho na yenyewe inasema, kuna tamaa ya mwili na yenyewe inasema, na kiburi cha uzima viko katika mwili. Hivi vinapaza sauti. Kiburi katika mwili kinapaza sauti kukataa mambo ya Mungu. Tamaa ya macho inakuonyesha mambo mazuri, unatamani kuangalia mambo maovu, yanaamsha tamaa ya mwili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinachemka humo ndani na vina sauti zake. Mawazo mengi yanapingana huko ndani, na yakipingana unaweza ukachanganyikiwa. Mtu anapokuwa na mawazo mengi yanayovutana, moyo unakuwa na mgogoro. Ukisoma katika waraka wa Yakobo sura ya 1 mstari wa 8 anasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mgogoro ukitokea unashindwa kufanya maamuzi. Biblia hapa inasema mtu wa namna hiyo anasitasita katika kutoa maamuzi. Mtu mwenye mawazo yanayopingana huwa hana maamuzi thabiti, huwa anasitasita, huwa hana utulivu wa ndani. Watu wengi ambao mawazo hayajakaa vizuri hana utulivu, na kwa sababu hana utulivu wa ndani hawezi kutoa maamuzi sahihi. Hofu na wasiwasi, hii ni vita nyingine ambayo inapigana ndani. Unajengewa hofu, unajengewa na wasiwasi. Ukisoma katika Zaburi ya 42 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Bwana, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Daudi alijua nafsi ilivyo na sauti ndani inavyomsumbua. Imefika mahali mpaka imekata tamaa, ikaanza kuinama. Kukata tamaa hapa inaelezwa kwamba kuinama, akaanza kuisemesha, e nafsi yangu, kwa nini kuinama? Kumbe dawa mojawapo ya kufuta haya masauti ni kuiuliza nafsi, kuihoji ili iachane na hiyo hofu na mashaka. Anasema umtumaini Bwana, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Ukianza kuisemesha nafsi na kumtumaini Mungu, kwa sababu vitu vinavyosababisha masauti mengi ni zile sauti zinazokatisha tamaa, kwamba huwezi hiki, huwezi hiki, huwezi hiki, angalia kile kilivyoharibika, angalia kile, angalia kile, angalia kile. Adui anakuonyesha vitu ambavyo huwezi au umeshindwa. Lakini Biblia inasemaje? Namna ya kuitibu pia ni kumgeukia Mungu, ni kumsifu Mungu. Usikubali kukaa katika hofu. Wakati mwingine ikitokea hivyo, fungulia hata kwaya, sikiliza kwaya, msifu Mungu. Ukichangamka, ingia kwenye maombi, isemeshe nafsi isiweze kufadhaika. Dhambi ni kitu cha nne ambacho kinaweza kikatumika kuamsha masauti hayo ndani, hata kwa mtu aliyeokoka. Ukiokoka, maana yake haya masauti yanapaswa kufa. Ukija kuona umeokoka, lakini hizi sauti zinakuendesha, zinakupelekesha, jua bado shida ipo. Na chanzo kimojawapo cha sauti hizi za ndani ni dhambi. Ukisoma katika Isaya sura ya 57 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, lakini waovu ni kama bahari iliyochafuka isiyoweza kutulia. Waovu wenye dhambi. Biblia katika Isaya 57 mstari wa 20 inasema, Ni kama bahari iliyochafuka, ina mawimbi yanatupa kule na kule na kule. Kwa hiyo ndani yako dhambi ikikaa inasababisha kutibua maji yaliyotulia. Maji hayawezi kutulia kukiwa na upepo. Moyo wa mwanadamu, mawazo ya mwanadamu hayawezi kutulia kukiwa na dhambi. Dhambi husababisha mawimbi, dhambi husababisha hatia, kujihukumu ndani. Dhambi husababisha hofu, dhambi inasababisha kutokuwa na amani. Jambo la tano, sauti au mawazo yanayopingana ndani ya akili. Haya huweza kusikika au kuamka kwa mambo mbalimbali, kuamsha mawazo tofauti au mawazo tofauti yanayopingana na kusababisha mawimbi. Hapa ndipo migogoro ya nafsi hutokea. Biblia inaita haya mawazo au hoja za akili. Ukisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 anasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haya masauti yakizidi, lazima uchukue hatua, usiyachekee, utajinyonga ndugu. Haya masauti wewe yanamuhimiza mtu vibaya. Wewe unafikiri watu waliojinyonga wametokana na nini? Ni sauti hizi ambazo zinamshurutisha mtu, zinamuuliza mtu maswali yasiyo na majibu na kumuona kwamba hafai. Unaona, wewe hufai kuishi, hufai, hufai. Masauti haya yanapiga kelele, sio ya kuchekea. Wakati mwingine ni masauti ya adui. Dalili ya migogoro ya nafsi ziko nyingi sana. Ni mtu kumuona kwamba huyu mtu mwenye mgogoro anafikiri sana, yuko kimya, kashika shavu, yuko mbali, hata ukimuita anaweza akachelewa hata kuitika. Huyu mtu hata akiomba hawezi akaomba akasikiwa kwanza, kwa sababu ndani yake kuna sauti zinazopiga kelele kuliko spika. Anakuwa na wasiwasi mwingi, anasitasita kufanya maamuzi, anapata shida kuzingatia maombi au kusoma neno la Mungu. Hawezi kusoma neno la Mungu mtu ambaye sauti hizi zinasumbua ndani. Jinsi Biblia inavyofundisha kushinda mgogoro wa nafsi. Biblia inatufundisha nini sasa? Namna ya kushinda mgogoro wa nafsi. Kwanza ni kuituliza nafsi mbele za Mungu na kuinyamazisha, kwa sababu nafsi ni sehemu ya kifaa au kiungo kinachopiga kelele, na kinapiga kelele kweli. Katika Zaburi ya 131 mstari wa 2, Biblia inasema, nimeituliza nafsi yangu kama mtoto aliyenyamazishwa ziwani. Mahali pengine Biblia nyingine anasema nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha. Anaposema nimeituliza, maana yake ina fujo, inaleta fujo huko ndani. Daudi anasema najua namna ya kuituliza. Anasema na kuinyamazisha, maana yake inapiga kelele. Nafsi nyingi za watu zinapiga kelele, na waabuduo halisi hawawezi wakamwabudu Mungu kama nafsi zinapiga kelele. Haiwezekani. Huwezi ukaomba kwa makini, kwa mzingatio, kwa kuconcentrate kama ndani yako kumejaa hofu, kumejaa mashaka, kumejaa wasiwasi, kuna sauti. Somo lililopita ni kugusia kidogo kwamba unaweza ukaomba kabisa vizuri kabisa, lakini mawazo yako yanatoka. Ndio maana katika maombi lazima ujifunze kuingia. Moja. Pili, kufunga. Kufunga mlango maana yake nini? Moyo wako una mlango, nafsi yako ina mlango. Lazima uhakikisha unafungia masauti yote nje, ili ndani kuwe na utulivu, kwa sababu Mungu anataka mtu anayeomba kwa utulivu, katika nafsi iliyotulia, katika mawazo yaliyotulia. Na huwezi ukatulia kama hujafunga mlango. Ndio maana nimeamua kurudia hiki kipengele. Roho Mtakatifu amenihimiza kukujulisha kwamba ndani yako kuna masauti, ili ninapokuambia Katika maombi jifunze kuingia, maanake kuna mlango, na ukishaingia huko ndani kwenye chumba chako funga. Jifunze kufunga ili masauti haya usiingie nayo kwenye chumba cha ndani. Ndio maana anasema hivi, unapoingia sasa unatakiwa kuingia kwa shukurani. Unapoingia unatakiwa kuingia kwa sifa. Ukishaingia ndani hakikisha unafunga, kwa sababu usipofunga mawazo yatakuja, nafsi itapiga kelele, utatoka kwenye uwepo wa Mungu, utatoka kwenye uwepo wa Mungu. Na ili Mungu akusikie lazima ukae kwa utulivu, kwa nidhamu, kwa heshima. Sasa kama nafsi yako inapiga kelele, kunakuwa na nidhamu gani? Kama nafsi yako inakuwa na fujo kama tulivyoiona, nimeituliza nafsi yangu, maana yake inafanya shida. Lazima ujifunze namna ya kuyatoa hayo makelele, yasikushinde, yasemeshe, yanakusikia na yataacha na yatakukimbia. Kuokoka tafsiri yake ni kubadilishwa ndani, ili haya masauti yasitokee. Na hii ndio tofauti ya watu waliookoka na wasiookoka. Watu waliookoka ni watulivu rohoni, wana utulivu wa mawazo. Hata ukiwachanganya hawachanganyiki. Unaweza ukamchanganya akacheka tu, ukafikiri anakudharau, lakini hana shida, hana shida. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 165 kama sikosei, anasema wanaomtangulia, wanaomtafuta Bwana, waliookoka, waliokuja kwa Bwana hawana kitu cha kuwakwaza. Ukija kuona unakwazika, ujue kwamba shida ipo. Isaya 62 26 mstari wa 3 anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Kumtegemea Mungu ni dawa, ni dawa kubwa kabisa ya kuondoa hayo masauti. Tatu, kuyateka mawazo kama tulivyosoma katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Sema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa jambo la tano ambalo nataka tujifunze hiki kipengele, namna ya kujiponya tutakapofika mwishoni. Pointi hizi mbili tatu, ngoja nikumbuke kuna pointi moja hapa ya tano. Sema sauti ya ndani ya mtu ni msongo wa mawazo. Wakati mwingine tunaweza tukaziita wakati mwingine msongo wa mawazo. Ukiwa na msongo wa mawazo huwezi kusoma neno. Ukiwa na msongo wa mawazo huwezi kuomba. Ukiwa na msongo wa mawazo huwezi ukawa na busara. Ukiwa na msongo wa mawazo huwezi kuwa na hekima. Hekima yako haionekani mbele ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo msongo wa mawazo ndio vikao vile vile, na watu wanakuwa na msongo wa mawazo mpaka wanajiua. Watu wanakuwa na msongo wa mawazo mpaka wanajinyonga. Watu wanakuwa na msongo wa mawazo wakifanya maamuzi mengine ya kipumbavu. Mungu atusaidie, kwa sababu sio kusudi la Mungu tujifanyie maamuzi ya kipumbavu, lakini tukiyachekea haya mawazo ya ndani yatatunyima ile concentration ya kumuomba Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kusikia maombi yetu. Watu wengi sana hawajibiwi maombi, hawana nguvu ya kusoma neno kwa sababu ya sauti ya ndani, kwa sababu ya msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni hali ya akili na moyo kubeba presha au matatizo mengi kiasi cha kuathiri utulivu wa ndani. Kitu chochote kinachoweza kuondoa utulivu wa ndani, msongo wa mawazo. Lazima utulie ndani. Hata kama umepata jambo gani, jizoeshe kutulia, jizoeze kujituliza. Daudi katika Zaburi ya 131 katika mstari tuliosoma, mstari wa pili anasema nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha. Itulize, jifunze kuituliza nafsi. Usiyaendekeze hayo mawazo, usiendekeze hayo mawazo. Unao uwezo wa kutoka, unao uwezo. Msongo wa mawazo kwa Kiingereza ni stress, ambayo ni hali ya ndani ya mtu ambapo akili ya moyo vinakuwa na mzigo mkubwa wa mawazo, hofu na presha kutokana na matatizo au changamoto za maisha anazokabiliana nazo. Kwa hiyo haipaswi kuruhusu msongo wa mawazo uweze kukufikisha mahali hapo. Jua namna ya kutoka. Ni hali ya kuwa na mawazo mengi yanayokandamiza akili na hisia. Nadhani sasa unaanza kupata picha ninaposema sauti za ndani. Fukuza. Ukija kuona kuna sauti zinapingapinga neno la Mungu, fukuza. Yesu alivyokwenda kumfufua binti Yairo, akaona watu wanamkebehi, akasema huyu binti hajalala, hajakufa, amelala. Wakaanza kumcheka, wakaanza kumcheka, akaona hawana imani, akawafukuza. Vitu ambavyo havina imani ndani yako, fukuza. Mashaka na hofu na woga, fukuza kwa jina la Yesu. Vinasikia, vitatoroka, vitakuacha huru. Daudi alijua kuisemesha nafsi yake mahali pengi sana. Fuatilia kwenye Zaburi, utaona Zaburi nafsi jinsi Daudi, kwa mfano Zaburi ya 42 mstari wa 5 anasema, mbona nafsi yangu, mbona kuinama, e nafsi yangu, mbona unafadhaika ndani yangu, umtumaini Bwana. Daudi anaonyesha hali ya nafsi yake kwamba ina mzigo mzito wa mawazo na huzuni. Sasa huzuni, mawazo, msongo wa mawazo na stress mbalimbali, haya ndio maadui wakubwa ndani yako yanayokuchongea Mungu asisikie maombi yako, kwa sababu Mungu anataka maombi ya utulivu. Mahali pengine katika Wakorinto anasema Mungu wetu si Mungu wa machafuko, sio Mungu wa machafuko. Mahali penye machafuko Mungu huwezi ukamuona. Kwa hiyo sauti hizi za ndani ni mawazo ya moyo, na ndio maana Biblia inasema mahali pengine katika Mithali sura ya 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu humo ndimo mawazo hutoka. Na dalili kwamba mtu ana mawazo na stress ni kwamba Roho Mtakatifu kwa wazo huyo mtu hajaokoka, na kama hajaokoka basi Roho Mtakatifu hajachukua nafasi ya kuongoza, kwa sababu ukiongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ananyamazisha masauti hayo yote. Ukija kuona umeokoka na masauti hayo yanakusumbua, jua bado mtafute Kristo kwa upya. Ndio maana nasema kwamba Ukristo sio dini, ni maisha, maisha yenye nguvu ya kutuliza hayo masauti. Dini gani inaweza ikakusaidia kutuliza hayo masauti? Dini gani inaweza ikakusaidia? Ukisoma katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 inasema neno la Mungu huchambua mawazo na makusudi ya moyo. Jifunze kutulia na kusoma neno la Mungu kwa utulivu. Ndio maana wakati mwingine hata kabla hujapata changamoto, jifunze kusoma neno la Mungu. Jiwekee utaratibu wa kusoma neno, mpendwa. Soma, soma Biblia, imaliza yote. Soma neno la Mungu kila siku. Fanya kama ni dozi ya dawa. Soma asubuhi, mchana, jioni. Na uzuri kwenye simu zetu sasa hivi unaweza ukaenda kazini, Biblia yako download simu, download Biblia, pata muda, soma neno. Kama mchana kazini unapata muda wa kula chakula, kwa nini mchana usipate muda wa kula chakula? Neno la roho yako, chakula cha roho, chakula cha mwili, chakula cha roho. Unasema niko busy. Kwa nini? Unajimaliza. Pata muda wa kusoma Biblia kazini, pata muda wa kumuomba Mungu hata kazini, pata hata dakika 2, dakika 5. Mbona watu wa imani nyingine wanaachaga kazi wanakwenda kuswali? Kwa nini sisi? Kwa nini usipate muda kwenye dawati lako? Kwani lazima ufumbe macho? Kwani lazima utamke? Unaingia. Sikiliza, Biblia inasema kabla ya kuomba, nanyi mkiwa katika kuomba, ingia, funga, kisha omba.
mbele za Baba yako aliye sirini. Mungu ametupa njia nzuri sana. Mimi naweza nikaomba hata sokoni na macho bado nimeng'oa, lakini naweza nikaingia nikafunga nikaomba mbele za Baba yangu aonaye sirini. Naweza nikaomba mbele za Baba yangu aonaye sirini, na Baba yangu aonaye sirini, Biblia inasema kwamba atakujaza. Achana na hofu zinazojaza katika akili. Angusha ngome. Kuna ngome za mawazo ambazo zinakupa misimamo fulani isiyo na sababu. Unashauriwa, ushauriki. Fanya hiki, ushauriki. Ingawa sasa sina maana kwamba ufuate kila anachokushauri mtu, lakini haya masauti ndani yamechelewesha watu wengi sana. Hujawahi kumshauri mtu anunue gari bana, una uwezo nunua gari. Ah, bana litagongwa bana. Jenga nyumba. Ah, nyumba bana nikijenga haizalishi, ipo tu hapo. Nunua ng'ombe. Ah, ng'ombe siku hizi bana hawa bana. Ah, ng'ombe bana maziwa. Ah, bana, kuna shida gani ninunue maziwa wakati yanapatikana kwa bei rahisi? Yaani hashauriki. Hizo ni ngome za mawazo. Mawazo yameingia, yameweka misimamo ambayo mtu anakuwa rigid, mtu anakuwa static, anakuwa hashauriki. Lazima uwe na growth mind, lazima uwe na mind inayoshaurika, inayobadilika kwa ajili ya faida. Sasa mawazo haya yanasumbua watu, haya masauti yanasumbua watu, na wakati mwingine chanzo cha haya masauti ni ile asili tu ya wanadamu mwilini, ni ile tu asili. Hayo masauti yapo yanapiga kelele. Hebu mwangalie Paulo katika Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile ninalolichukia ndilo ninalolitenda. Mstari wa 18, kwa maana najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, hakukai sauti njema. Kwa nini? Anasema kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Mstari wa 23, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inayopiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Paulo anaeleza ile hali tu ya ubinadamu na utu ambao unaendekeza dhambi ndio unasababisha haya masauti yawepo. Paulo baada ya kuokoka mwanzoni mwanzoni anasema kuna shida kabisa, yaani kile kitu ambacho nakitaka nikitende, unashtukia nimefanya kibaya. Kile kibaya ambacho sikipendi, sitaki, nimekifanya. Huyo ndio mwanadamu ambaye hajaokoka. Huwezi ukakwepa katika huu mtindo mpaka uokoke. Ndio maana lazima kuokoka, la sivyo utapata shida tu, la sivyo utasumbuka tu katika dunia hii. Sasa niseme hivi, unafahamu ndani ya mwanadamu unaweza ukawa na roho tatu kwa wakati mmoja, na hizo roho zote zinapiga kelele. Yaani ndani yetu kuna mazongizongi mengi sana. Usipookoka ndugu yangu, huwezi. Ndio maana ukisema nimeokoka sitendi dhambi, watu wengine hawakuelewi, kwa sababu hawajajua Yesu kakushindia nini. Siku ukijua kitu Yesu anachokitoa utajuta kwa nini hukuokoka mapema. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akikuokoa sio tu uwe Mkristo wa kawaida. Ukiwa Mkristo wa kawaida, mazongizongi haya hayaachi, yapo tu, yatakusumbua, yatakusumbua. Na utaona wanaosema wameokoka wanajidai, lakini kuokoka kupo, na ukiokoka kweli unabadilishwa, na unabadilika kweli, na unakuwa kiumbe kipya, na dhambi hufanyi. Biblia haidanganyi. Kwa nini? Kwa nini? Unapookoka Yesu jambo la kwanza anakusababisha ni kukubadilisha. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo maanake umeokoka, anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maanake ukiokoka kuna ya kale unaachana nayo, unapata mapya. Ndio umuhimu wa kuokoka, ndio umuhimu wa Yesu, ndio umuhimu wa kumwamini Yesu.
Kumwamini Yesu ni zaidi ya kwenda kanisani. Kumwamini Yesu ni zaidi ya kubatizwa kwa maji mengi au machache. Kumwamini Yesu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Kumwamini Yesu ni kuingia kwenye kitengo cha kubadilishwa fikra zako, mawazo yako na maneno yako. Ndani ya mwili wako unaweza ukawa na roho tatu, unaweza ukawa na nyingi. Ngoja nitaje tatu. Unakumbuka yale malegioni? Yale ni maroho. Alikuwa na malegioni yule kwenye Marko sura ya 4, ambaye alikuwa amefungwa minyororo hawezekani, akawa amekimbilia makaburini. Yesu akamfuata kule kule makaburini, alivyo na upendo, akayatoa yale malegioni. Malegioni maanake ni maelfu ya mapepo yalikuwa ndani ya mtu. Mtu mmoja anakuwa na haya maroho wanayabeba. Unafikiri vichawi inakuwaje? Wanapewa maroho zaidi. Magonjwa ni maroho. Unaweza ukabeba mawili, matatu, manne, 10, 20. Yule kichaa alibeba malegioni maelfu ya mapepo. Nataka kusema nini? Mwanadamu anaweza akawa na masauti mengi ndani. Kwa nini? Mengine yanasababishwa na roho tu zilizo ndani yake. Wengine ndani yao wana roho ya hasira, wana roho ya kiburi, wana roho tu ya kutenda dhambi. Anapenda tu kutenda dhambi. Nasikia mimi ndio udhaifu wangu. Oh, usicheze ndugu yangu. Lazima uokoke, lazima umpe Yesu maisha, aondoe hayo makorokoro ndani, hayo masauti ndani. Hayatoki tu kwa kwenda kanisani, hayatoki tu kwa kwenda fellowship ndugu yangu, hayatoki tu kwa kuombewa. Lazima uamue badiliko kutoka ndani. Lazima ndani ya mtu unaweza ukawa na roho tatu kubwa. Roho ya kwanza ni roho ya kwako mwenyewe. Wewe mwenyewe una roho, sema moja. Roho ya pili, kama umeokoka, unakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Roho ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ukifanya dhambi, roho mchafu anaingia ndani, roho ya adui. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akawa na roho hizo tatu kwa wakati mmoja. Kama unabisha, soma Mathayo sura ya 16. Yesu alipowauliza wanafunzi wake, watu huninena ya kwamba mimi ni nani? Pakawa kimya. Lakini wakaanza kujibu kwamba wewe ni nabii yule, wewe ni Elia ajaye. Majibu yakawa mengi. Yesu akawageukia asema, na nyie mnasema mimi ni nani? Na hilo swali linakuja kwako leo. Yesu ni nani kwako katika maisha yako? Una mahusiano gani na Yesu? Usiseme mimi ni Mkristo. Ha? Hapana, bado haitoshi. Lazima Ukristo wako utokane na mahusiano yako binafsi na Yesu, kuwa Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yako. Usiende kwa mkumbo. Kuna Wakristo wanafikiri kwa sababu wako kwenye kanisa linaloomba sana, basi wao wako salama. Kuna Wakristo wanafikiri kwa sababu wako kwa mtumishi ambaye Mungu anamtumia sana kwa miujiza, kwa hiyo wako salama. Imekula kwako. Sikiliza, Yesu lazima awe wa kwako binafsi. Mtumishi wa Mungu asaidie kuchochea ubinafsi wako, urafiki wako na Yesu binafsi. Usiende kwa mkumbo. Kwa madhehebu, kuna madhehebu mengi sana watu wanakwenda kwa mkumbo, wasikia sisi tumeokoka. Aliyekudanganya nani? Hujui msafara wa mamba kenge nao wamo, hujui wachawi wamo humo ndani. Siku Mungu anakija kukuonyesha kwamba humo ndani ya kanisa lenu wachawi nao wamo, ndipo utakaposhangaa. Utashangaa. Mwamini Yesu. Yesu binafsi ndiye dawa ya makorokocho haya yote. Kwa hiyo ndani yako unaweza kuna roho yako inapiga kelele, Roho Mtakatifu anapiga kelele. Maana mahali pengine katika Warumi sura ya 8 asema sisi si watumwa tena, bali sisi tu wana. Anasema Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu wana wa Mungu, naye analia Aba ndani. Fikiria, Roho Mtakatifu analia ndani yetu Aba. Roho la shetani nalo kama umenipa nafasi, na lenyewe linasema uasherati hapa, tamaa za macho, tamaa za mwili na kiburi cha uzima. Kuna ya kwako pia.
Unatakiwa kupeleka watoto shule, unayafikiria. Unataka kulima shamba mwaka huu, msimu unaenda, unafikiria. Shetani naye analeta za kwake. Yesu, Roho Mtakatifu naye anaongea humo ndani. Usipoamua kumpa Roho Mtakatifu mwili, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni hekalu. Usipoamua kumpa hekalu, hata kama umetangazia watu umeokoka, hayo masauti kama yapo bado. Mpendwa, nisikuridhishe hayo masauti. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kubadilisha watu kutokana na hayo masauti na hiyo misongo ya mawazo. Wewe umewahi kuona wapi mtu ameokoka? Nimewahi kushuhudia mahali fulani, sasa nisitaje kwa sababu wale watu wa eneo hilo wanaweza wakanielewa vibaya. Mchungaji kabisa, alikuwa yuko vizuri kabisa wa dhehebu fulani, alijinyonga. Nimewahi kumwona mchungaji kabisa kajinyonga. Shida madeni, shida vikoba, shida amegombana sijui na nani, unajinyonga. Unajua unakoenda. Sasa fikiria mtumishi wa Mungu ambaye anajua Biblia maana yake ni nini. Masauti hayo hayaogopi mpendwa, hayo masauti ndani makorokocho hayaogopi kwamba we ni askofu, yanakuja tu. Hayaogopi kwamba unakola wewe ni mchungaji, yanakuja tu. Hayaogopi kwamba wewe ni mzee wa kanisa, ndugu yangu, yanakuja tu. Hayajali kwamba wewe unahubiri Injili, yanakuja tu. Dawa ni kumwamini Yesu na kumtegemea hata kufa. Pote mbali nife, lakini nitaendelea kumtegemea Bwana, sitauawa na mawazo. Ee Yesu nisaidie, ee Yesu nipiganie, ee Yesu niwezeshe, katika jina la Yesu. Kanisa lako linaangamizwa na haya masauti, na haya masauti ya ndani. Kuna vitu vingi sana ni vyanzo vya haya masauti: hofu, mashaka, wasiwasi, woga. Umeona haya maneno matano manne tu peke yake, licha ya shetani hajakuja hapa, licha ya tamaa za macho, tamaa za mwili, kiburi cha uzima, kuusikiliza mwili unataka nini, kuisikiliza roho inataka nini, kumsikiliza Roho Mtakatifu anataka nini. Lazima ifike mahali unampa Yesu maisha, unamkabidhi Roho Mtakatifu akupe utulivu. Omba kwamba Bwana Yesu nipe utulivu. Wakati wa utulivu, Roho Mtakatifu nipe utulivu. Wakati wa mashaka nipe utulivu, ili mashaka yasipate nafasi. Hujasoma katika Ufunuo sura 21 mstari wa 8, anasema waoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa. Tuna Wakristo wangapi leo ni waoga? Na ukimwambia hivyo sema yeah, ndivyo ndio udhaifu wangu. Usisifie udhaifu. Anayetukamilisha ni Kristo. Niko hapa kukutia moyo kwamba yupo Yesu ambaye ana uwezo wa kumdhibiti shetani, ana uwezo wa kudhibiti mawazo ndani yetu. Roho Mtakatifu yupo kazini ili atusaidie aliaye Aba ndani yetu, ili tuendelee kumwamini Yesu Kristo, ili tuendelee kumtegemea Bwana Yesu. Mtegemee Yesu hata kama sio tajiri sasa, tegemea Bwana Yesu, atakupatia, atakuja kukufikisha siku moja katika kilele cha utajiri wako. Usikate tamaa, usiruhusu mawazo, usijihukumu, usijilaani, usijitakie mabaya. Mtegemee Mungu. Biblia inasema katika Wakorinto, napomaliza, sura ya 2 mstari wa 11, anasema maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Roho ya binadamu, binadamu ana roho yake. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Tena roho hii ni ile ya herufi kubwa. Kwa hiyo ndani yako anaweza kakaa Roho Mtakatifu, anaweza kakaa roho yako, lakini anaweza kakaa roho mchafu pia. Mungu atusaidie ili Roho Mtakatifu akae ndani yetu.
Maana Biblia inasemaje katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, anasema mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hao ndio maadui yetu, lakini ndani yetu tunashinda, na zaidi ya kushinda, tukimkaribisha Roho Mtakatifu yuko tayari kutusaidia. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana. Usikubali masauti hayo ya kupoteze. Mpe Yesu maisha leo. Mruhusu Roho Mtakatifu leo. Usiseme mimi nimeokoka halafu hayo masauti yanakusumbua. Misongo ya mawazo, fikra tu mbaya mbaya, mawazo ya dhambi dhambi. Huo ni uovu, huo ni uasi. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Kwa mawasiliano tumia namba hii 0756 760 855. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi ninyi nyote. Amen. Mungu akubariki sana.